Malkia wa Uingereza ameifariki dunia. Ndio habari kubwa duniani kwa sasa. Ulimwengu unamuomboleza. Ni malkia aliyeona mengi, unasema kwa Afrika amekula chumvi nyingi. Huyu pengine amewazidi wengi, kwa maana ya kwamba kwa Waingereza walio wengi hawajawahi kuishi au kumsikia mwingine mfalme isipokuwa Elizabeth wa pili. Ni si wa kawaida, ni kwa sababu alizaliwa bila kuwa kutarajiwa kuwa malkia kutokana na ule mtiririko wa koo ya kifalme. Ni kwa maana ya baba yake malkia hakuwa yule ambaye angerisi ufalme isipokuwa mfalme Edward. Yeye ndiye alikuja kuurisi ufalme. Huyu alikuwa ni baba mkubwa wa Malkia Elizabeth. Kwa hiyo katika kuzaliwa kwake hakutarajiwa kwamba angekuja kuurisi ufalme wa malkia. Likatokea jambo Uingereza kwenye familia ya kifalme. Jambo hilo lilitokea mwaka 1936 zamani, kwa maana yule mfalme Edward yeye akafanya jambo lisilo katika mila na desturi za koo ya kifalme Uingereza. Alimuoa mtalaka, yani aliyetalakiwa mwanamke Marekani, alimpenda. Kwa hiyo alitanguliza yote yenye kuhusiana na mataji kwa mfalme, akatamka kwamba amefanya maamuzi magumu kuacha ufalme na kumwoa aliyempenda. Kwa hiyo mapenzi, mahaba yana nguvu, mtu akaacha ufalme. Ikatokea bahati sasa, kwa maana baba yake Malkia Elizabeth, King George huyo ndio sasa akapata nafasi ya kuwa mfalme. King George, mfalme George wa sita. Na mwaka 1952 wakati Malkia Elizabeth wa pili akiwa ziarani na mumewe Prince mwanamfalme Philip huyu, naye anatokea kwenye ufalme huko Ugiriki. Walioana wakaenda jirani na sisi Kenya, kwenda kuona wanyama, kutembelea mbuga. Huko akafikiwa na habari za msiba wa mfalme baba yake Mfalme George wa sita. Huyu alikufa akiwa na miaka 57 tu, si miaka mingi kuwa katika umri huo, lakini kwa sababu na kansa, alikuwa na saratani. Basi akiwa Kenya, malkia ndio akawa sasa malkia, amepata hiyo nishani au masema amepata hiyo mamlaka hayo makubwa ya kwenda kuiongoza taifa la Uingereza. Lakini wakati huo Uingereza ilikuwa kubwa, ilikuwa na makoloni dunia nzima. Kwa hiyo akarudi mwaka 1900 na alikuwa na miaka 25 akiwa Kenya, na akiwa na miaka 26 mwaka 1953 ndipo alitawazwa rasmi kuwa malkia wa Uingereza. Ni kitu kikubwa, na kwa maana kwamba kuwa na makoloni, ilisemwa kwamba Uingereza jua halikuzama. Maana yake nini? Alitawala dunia kwa maana mahala fulani kukiwa giza, mahala fulani kwenye nchi nyingine ambayo ni koloni jua lilichomoza. Kwa hiyo Uingereza haikuwahi kulala, jua halikuwahi kuzama katika himaya ya Uingereza. Lakini miaka ya 60, 50 mwishoni, kukawa na vuguvugu la nchi nyingi zilizokuwa makoloni ya Uingereza kupata uhuru wake, ikiwemo nchi za Kiafrika. Ghana kwa nchi ya kwanza katika Afrika iliyotawaliwa na Uingereza kupata uhuru wake. Kuna picha moja maarufu ikimwonyesha malkia akidance na Kwame Nkrumah, rais wa Ghana. Ilikuwa ni katika malkia kujaribu kuokoa kwamba anaenda kutawala nchi ngapi. Alitaka ile himaya, ile hisia ya kuwa na himaya ibaki, kama mnapata uhuru lakini basi tuwe kwenye jumuiya ya madola, ambapo kiongozi mkuu wa jumuiya ya madola ni malkia wa Uingereza. Kwa alikuwa anazishawishi nchi hususan za Kiafrika zilizokuwa makoloni, hata zikipata uhuru wake zibaki kuwa kwenye jumuiya ya madola ambapo yeye ndio kiongozi mkuu. Kwa hiyo ile dance tunayoiona, ile picha, tunaweza tukasema Dancing for Commonwealth, Commonwealth is for us, aliwahi kutamka Malkia. Ni mwanadiplomasia kwa sababu ilikuwa mbinu nzuri katika kudansi kule ambapo hakukutarajiwa na dunia. Kumbuka ilikuwa mwaka 1961 huko ikulu ya Kwame Nkrumah Ghana, walicheza jioni baada ya mambo yote ya mchana. Ilikuwa sherehe na akafanya hivyo. Wakati huo Marekani kuna ubaguzi, uwezo ukamwona Mwafrika, mwanamke wa kimzungu akacheza na Mwafrika. Na Uingereza kwenyewe kulikuwa na ubaguzi. Kwa hiyo ilikuwa picha iliyovuta dunia kwamba imewezekana vipi. Lakini she was smart, ni hodari. Alijua kwamba kuna mahala lazima mkutane, na muziki moja ya namna ya watu kuweza kuelewana, kuongea. Kwa hiyo mpaka Kwame Nkrumah alisema pamoja na kwamba hatukubaliani na mengi juu ya Commonwealth, lakini tunakupenda sana Malkia, sisi watu wa Ghana. Na mwisho Kwame Nkrumah alibaki kwenye jumuiya ya madola, ingawa nchi hiyo ikabaki kuwa jamhuri. Tanzania pia ilitawaliwa na waziri mkuu kwanza, Julius Nyerere alikuwa waziri mkuu, alafu tukawa jamhuri mwaka 62. Kuwa jamhuri maana yake unaachana na ufalme. Monarchy ni ufalme, jamhuri ni republic. Kwa hiyo nchi nyingi badala ya kuwa na kiongozi mkuu, ukiwa monarchy, ukiwa waziri mkuu, ina maana anabaki malkia kuwa ndio kiongozi mkuu wa hiyo nchi, na rais wenu au waziri mkuu anatekeleza yale ambayo mwisho wa siku nchi hiyo iko chini ya ufalme. Kwa nchi nyingi zikaingia kwenye kuwa na mfumo wa jamhuri, unakuwa na rais mwenye mamlaka yote. Tunamuona Elizabeth wa pili ameonyesha ukomavu mkubwa sana katika uongozi wake, kwa maana akiwa na miaka 14 tu alitoa hotuba yake ya kwanza. Ilikuwa vita vya pili vya dunia vilimkuta katika wakati huo, akazungumzia watoto na hali zao, alionyesha uhodari mkubwa sana. Lakini akiwa na miaka 21 wazazi wake walikwenda kwenye kusherekea birthday yake Elizabeth katika Afrika ya Kusini, Cape Town. Kule nako akatoa hotuba ikielezea kwamba akiwa katika nafasi hiyo ya umalkia itakapotokea atatumikia watu. Na amekuwa hivyo. Moja neno kubwa kabisa katika lilomuongoza malkia wa Uingereza ni wajibu. Amefanya yote katika kutekeleza wajibu tu. Afu alikuwa mama wa itifaki. Alizingatia sana itifaki. Hakuwa na, yani kazi ya malkia ni kushauri, kuonya, lakini pia kufahamishwa. Kwa hiyo ameshuhudia mawaziri wakuu 15. Mpaka juzi alikuwa akifanya kazi kumwapisha au kumthibitisha Liz Truss, huyu waziri mkuu mpya wa Uingereza. Ameifanya kazi hiyo akiwa yuko hospitali au bado katika hali ya ugonjwa, ameweza kuifanya. Amemwaga pia Boris Johnson kwa kafanya hayo kabla ya kifo chake. Kwa hiyo mpaka dakika ya mwisho Malkia Elizabeth wa pili alionyesha kuwa ni mwenye kupenda kufanya kazi. Kwa hiyo alama moja kubwa aliyoiacha ni uchapakazi. Amewashuhudia pia marais 13 katika White House wa Marekani katika kipindi chake. Katika Uingereza alianza na Churchill, Winston, amemalizia na Liz Truss. Katika Marekani wote 13 alimwashuhudia. Kwa hiyo ni mtu aliyeona mengi pia. Ameshuhudia vita vikuu vya pili vya dunia, mpaka ya juzi corona, napo amepona. Amepona, ameona vitu vingi katika dunia. Ameshuhudia Uingereza ikiingia katika Umoja wa Ulaya, lakini ameshuhudia pia Uingereza ikijitoa katika Umoja wa Ulaya. Familia ya kifalme ina simulizi nyingi. Kuna wanaoipenda na kuna wanaoichukia. Kuna matukio ambayo hata yeye mwenyewe Queen Mfalme Malkia Elizabeth wa pili anasema anayakumbuka. Mwaka 92 anasema ilikuwa Annus Horribilis kwa Kilatino. Mwaka wa majanga ndio mwaka ambao mpaka sehemu ya ikulu yake au hekalu lake la kifalme iliungua moto. Lakini mwaka 92 ndio mwaka ambao kulikuwa na changamoto kwenye familia ya kifalme. Nakumbuka Prince Charles alipata shida na Diana, kulikuwa na migongano kwenye familia. Lakini hata kifo cha Diana kiliacha habari nyingi ambazo mpaka leo zinazungumzwa pia, watu hawajasahau. Mwaka 97 ndoa ilivunjika 96, Diana na Charles.
Lakini mwaka 97 alifariki katika ile ajali mbaya sana, mapaparazi walikuwa wakimfuatilia. Lakini kulikuwa hakuna mahusiano mazuri baada ya kutengana kwa Charles na Diana katika ukoo ule wa kifalme na Diana mwenyewe. Na inasemwa kwamba akiwa kule Scotland, Uskochi, watu walipeleka maua yakajaza mlima, lakini walichokifanya mfalme na Philip, na mfalme, yani malkia na mfalme waliondoka tu, hawakupenda hata kuyashuhudia yale. Kwa hiyo iliacha kidogo huzuni, watu wakasema kwa nini unaacha watu uongee na watu wanaoleta maua na mnaondoka mnakwenda London. Akaja akaongea, alipoongea hakusema mengi, lakini walau watu waliona ameonyesha kuguswa, maana alimtaja Diana kama mtu aliyejali pia watoto. Ni ajabu kilichompelekea baba yake huyu mfalme ambaye alikuwa wa sita, kilichompelekea mdogo wa baba yake, yani kaka wa baba yake kushindwa kupata ufalme ilikuwa ni kuoa ndoa na mtalaka kama tulivyoongea. Lakini familia ya Malkia imetawaliwa pia na talaka nyingi. Watoto wake watatu karibu wote wameachana na wake zao na waume zao. Anne binti yake ameingia kwenye kutalakiwa, lakini pia King Charles na Edward nao pia wameachana na kwa hiyo unaona ilimwandama hilo jambo ambalo limetokea katika familia yao. Unakuta kuona pia mwanzoni watu wengi hawalifahamu hili, limeandikwa pia. Mwanzoni mwa utawala wake, uongozi wake, Malkia Elizabeth wa pili, kulikuwa na taratibu wanaokwenda kutambulishwa pale Buckingham Palace, kwake kwenye ufalme wake, hakuruhusiwa kwenda watu ambao wametalakiwa. Wanawake ambao ndoa zao zimevunjika hawakuruhusiwa, ni kwa sababu ya lile jinamizi la mfalme ambaye ametengwa kwenye familia kutokana na kuoa mtu ambaye ametalakiwa. Kwa hiyo unaona ni uafizina, aina fulani ya kuwa na fikra zile, lakini baadaye ikaja kubadilika hiyo taratibu. Ni malkia ambaye si wengi pia wenye kufahamu. Kabla ya kuwa malkia, akiwa mdogo, kijana, binti tu, alipenda sana magari, anapenda sana pia mbwa na farasi. Kwenye magari alikuwa mpaka anapenda ule ufundi wa magari. Kwa hiyo tunaona ni malkia ambaye alikuwa akijishughulisha, alipenda hata kutengeneza magari. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye alipenda kufanya pia kazi za mikono. Kwa uchache ni hayo, kuna mengi ya kusimulia kwa sisi ambao tunajaribu kufuatilia. Lakini ni malkia ambaye nguvu zake zilipungua pale ambapo makoloni mengi yalipata uhuru wake. Kwa hiyo akabaki tu na Jumuiya ya Madola akiwa yeye kiongozi mkuu. Kuna nchi karibu 14 ambazo bado zipo chini yake, wanaamini katika monarchy, utawala wa kifalme, na kwamba malkia ndiyo kiongozi wao. Katika ile kifo chake wote hao walipigiwa simu na kwamba wanataarifiwa kwamba rais mkuu wao wa nchi ameifariki dunia, ikiwemo Canada pia. Na kuna nchi ambazo za Jumuiya ya Madola zinabaki kuwa kiongozi wao mkuu ni malkia, lakini zenyewe zina utawala wa ki-republic kwa kuwa na marais. Kwa uchache ni hayo tu juu ya Malkia Elizabeth wa pili, kati ya mengi ambayo ukipata nafasi unaweza kuyasimulia. Shukrani sana.